Nilikupitishia mwezi mmoja. Safari miezi hii mitatu. Mwili wangu uigusi.
Ha? Ha?
Naenda huko kwa ndugu zangu huko. Kwenda kuambia habari za sare na kuambia bei ya sare 10,000 kijola.
Eh? Sasa mgango mbona unafika mbali sasa?
Yaani ndio nishasema.
Miezi mitatu, miezi mitatu.
Yaani ndio nishasema, siongee mara mbili.
Na kama tulivyoongea. Nadhani kwa sasa wote niende zangu.
Poa, si tupo.
Ila sasa mbona leo simuoni shemeji yangu, yuko wapi?
Shemeji yake si unajua mishemishe zake?
Mzee wa umu tu.
Umo umo.
Eh.
Kwa hapa katoka. Kapeleka abiria Marusembe, kapeleka abiria.
Kafuata abiria au kamfuata abiria?
Kapeleka.
Kapeleka abiria.
Ehe, abiria Marusembe.
Mwalusembe. Ah, kwa anarudi lini?
Yaani baka kanipigia simu kuna haya.
Mawili.
Kurudi.
Sikiza nikwambie dada. Arudi ama asirudi, inabidi umwambie.
Yaani akitia tu miguu yake hapa.
Ah, mimi nangoja leo mapepe ujue.
Hiko ndo cha kwanza. Usijali, yaani akitia tu makongoro yake hapa nitamwambia.
Baki salama dadangu. Basi ni shida dadangu.
Ah, poa basi.
Wacha mimi niende. Wewe karibu nyumbani. Maana mvivu sana kuja nyumbani kwangu wewe.
Ah, usijali. Nitakuja bwana. Ah, poa.
Kwa hiyo umesikia bwana?
Nakusikia.
Yaani kama nilivyokuambia, unajua leo ni siku tu.
Sikiza.
Ndio.
Mimi nikwambia pale usikae sana.
Ndio.
Ah, mwamu huyo.
Poa.
Eh.
Bali bwana.
Fresh tu.
Vipi?
Poa.
Unakaidi?
Fresh.
Ana fresh sana.
Good.
Sasa yani hapa tena imekuwa vizuri mwangu kutana. Ndio nilikuwa namwambia huyu kuhusu wewe na familia yangu, yani familia yako ya mke wangu mimi pamoja na wewe. Eh bwana, yote kwa yote. Mimi huyu shemeji yangu.
Shemeji yako.
Ndio.
Mimi namjua.
Sawa. Sasa ukitoa na hapo, huyu pia ndio bi mdogo.
Kwa hiyo mimi nashinda kumpiga huyo au?
Niguse uone.
Sikiza kwanza usikie. Kakosa nini?
Eh? Huo mimi anadharau.
Huyu shemeji yako.
Kwa hiyo mimi mkeo. Eh?
Sasa mimi nimekosea.
Kwa mimi nina maneno mpaka nitamii mkeo.
Ndio kabisa.
Mimi mkeo. Kwa
Shemeji kwa mke, nini mke?
Halali sio haramu.
hapo shemeji. Sasa hivi mimi nitakupiga.
Ah, wapi yani?
Kwa mimi nitakupiga. Yaani kwa jinsi hivyo unavyoonekana kwa sasa hivi. Kwa mimi nina manyonyo.
Sasa maswali gani unauliza kusumbuana akili za watu sasa hivi?
Lazima nikuulize, lazima mimi mkazi, mimi mwanaume babu wewe vipi? Eh.
Kwa hiyo ngoja, wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Eh?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi nataka nikuulize vipi? Hapo ndio upo wapi?
Hapa wewe niko wapi? Yaani kwa akili zako labda na medula yako, wewe mimi hapa niko wapi sasa hizi? Maswali yako.
Kwa hapa ndo Malusembe hapa, au sio?
Marusembe?
Eh. Kwa hiyo hapa ndo Malusembe.
Hebu sikia, sikia, twenzetu.
So wewe subiri kwanza. Mimi naongea na mume wangu. Kwa hapa ndo Malusembe.
Wanasikiza, iwe Marusembe, iwe sijui wapi, iwe haikuhusu.
Eh.
Wewe unahisi huyo atakuchukuliaje?
Twende, wewe twende, twende bana.
Mimi sitaki kujua na mimi nataka nijue na wewe.
Achana wewe.
Sawa.
Dada yako mtupu.
Wewe mimi najua wewe si ndio jinsi ulivyo hivyo.
Ndio.
Eh. Na wewe subiri. Wewe ni wewe dawa ipo jikoni. Ninachokwambia nini ninachokufanyia hautosahau.
Nini?
Linaenda kusema
Linaenda kusema wapi?
huko kwa mkeo.
Likaseme tu.
Yaani
Twenzetu bana, twenzetu.
Yaani kubwa zima midefu kaufa kiwanjani, nikitoka hapa linaenda kusema.
wewe utajua mwenyewe.
Kaseme kwa mama manyonyo.
Eh, sawa pumbavu wewe. Yaani muone jinsi kwanza ulivyo hivyo. Yaani Mungu hata ufanani na mambo unayofanya wewe. Kichwa chako kibaya. Yaani sio kwa dadangu nimekupa dadangu wewe. Mtu ni mlevi, yani sasa hata hautabiriki, mbaya mbaya, cheusi cheusi. Watu wengine si wakoje wakoje sijui. Bora nilivyokukuta.
Nini tena?
Yaani babu si nilivyokukuta. Kwanza umesema shemeji ameenda wapi?
Hadi wewe kaka.
Kwa hadi mimi nakuongopea wewe, si ndio maana yake? Kwa hiyo pale ndo Malusembe pale nilipomkuta pale.
Wewe umemkuta wapi?
Nimemkuta hapo na mwenzie wanakunywa. Tena wanakunywa, yaani sasa bora huyo rafiki yake kuliko shemeji mwenyewe. Shemeji ndio chakadi hajielewi kabisa.
Hadi wewe kaka.
Kwa hadi mimi nakuongopea wewe, si ndio maana yake?
Wewe.
Sasa yuko hapo twende.
Hii ndoo hii nilikuwa naelekea bombani.
Eh.
Sasa naiacha hii ndoo hapa, tunaenda huko wote.
Ndio.
Sasa ole wako.
Eh.
Nienda huko nisimkute.
Na kwamba utanieleza.
Kwani mimi shemeji simjui? Yaani nimemkuta kule yani hatajielewi. Alafu kingine sasa zaidi kanifanya eti sasa ndo ana maana gani vile? Wewe unamkuta, wewe nisikize mimi yupo, wewe twende.
Utaniona mbaya. Nimeshachoka wewe kila ukienda ukirudi dada, shemeji, dada, sijui kitu gani?
Wewe unataka mambo ya mengi.
Nakwambiaje twende.
Twende.
Na nisimkute.
Hapo penyewe vipi? Hapo penyewe shega. We kautaka mwenyewe na mimi nika toto kauta. Dr.
Umeona?
Jekiloma ama UTI.
Umeona?
Mume wangu. Wewe hapo.
Mimi. Umenitaja kwanza?
Mume wangu.
Kumbe wewe mke wangu. Sasa ndo nikaa najiuliza mimi. Huyu mke wangu na huyu kaka yake huyu midevu ovyo huyu. Kwanza mmetoka wapi sasa hivi?
Wewe. Kwanza nataka nikuulize umetoka wapi? Hapa wapi? Hapa wapi?
Wewe usijizime socket break.
Wewe sasa kujizima soft break nakuuliza hapa wapi? Na akili zangu timamu.
Socket
Mwambie hapa ndo Malusembe.
Wewe.
Hebu mwambie hapa ndo Malusembe.
Ehe, hebu niambie. Ehe, hapa ndo Mwalusembe.
Usembe.
Ehe. Hapa ndo peleka abiria eh. Mwalusembe ndo hapa. Ndio.
Abiria.
Ehe.
Wewe unamuelewa?
Nikuulize unamuelewa huyo?
Mbona nyie mnafanana kila kitu nyie?
Wewe.
Sasa
Sasa mara Msembe mara abiria mara hapa wapi?
ngoja mimi niende zangu.
Nenda.
Dada, wacha tu mimi nikwambie sasa. Huyu bwana akili zikishatengemaa tu kichwani mwake, basi umwambie. Maana swala hili ni muhimu sana katika familia yetu. Usije ukasahau. Sawa.
Hebu wewe, hebu subiri kwanza. Hivyo yaani mimi sijalimaliza unanipa kazi nyingine. Nimwambie, njoo mwambie wewe.
Hilo swala dada la kumaliza na mumeo, sio mimi tena.
Sawa ndio, sasa usiniingizie wakati huu. Wewe unaona hapa ana wakati gani huu?
Mimi nasema nikusisitizie.
Kwa hiyo unaniona dogo, si ndio eh?
Niamini. Yeye mtamalizana wenyewe.
Hivi kuwa na kitu ama acha kujizima socket breaker.
Basi kafanye mwenyewe.
Wewe ushamalizana nao unafikiri jambo dogo dogo ili jambo jepesi. Pikipiki achana yule.
Wewe nakuuliza pikipiki iko wapi?
Pikipiki.
Ehe.
Pikipiki. Ndo sasa hivi hapa nakumbuka, kumbe pikipiki. Sasa bwana pikipiki mke wangu hadi muda ule pale nilipotoka nyumbani pale mwanzo ule muda ule asubuhi ninapotoka. Yule rafiki yangu yule mwenye kibwenzi hapa kama shorobwenzi. Yule bwana akanipa wazo yule, lakini sio mimi. Akaambia ndugu yangu Hansi, pikipiki kaeke bondi.
Bondi?
Ndio bondi, kwa hiyo pikipiki iko kule bondi. Nakwambia iko bondi lakini imechukua hela.
Ai mume wangu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, umesikia? Sasa tulia basi. Atajua mwenyewe. Mimi sasa sitaka nikuelezee.
Wewe hebu njoo hapa. Pikipiki hatupa mjomba. Unaiweka bondi mume wangu hivi kweli?
Ndio ni kweli, kwa hiyo nafikiri ni uongo.
Hiyo pikipiki umeweka bondi shilingi ngapi?
Sasa ndo tulia sasa nikuelezee mke wangu. Basi bwana, akataka nipe 100,000 kwenye kubabaika kwake. Mimi kwa akili zangu nikaikataa 100,000, nikamwambia wewe sichukui 100,000. Unaona mimi mshenzi, unaona mimi mpumbavu punguani, mimi nina akili. Akaambia sio nani, nikamwambia sitaki. Nipunguzie hela hiyo. Kaingia ndani akatoka. Akanipa shilingi ngapi unajua? 15,000. Nikaishukua. Kwa hiyo imeweka bondi ndio na 5 taslim.
Mume wangu pikipiki umeweka bondi 15,000. Hivi zinachaji?
Mimi nina akili mke wangu. Twende.
Wewe tutamalizana nyumbani.
Yaani kueleza na nyumbani kivipi?
Yaani tutamalizana nyumbani. Hiyo pikipiki kuweka bondi 15,000 hiyo tutamalizana nyumbani. Hivi una akili kweli? Shilingi ngapi ya pikipiki? Nani katoa?
15,000 mjomba.
Hiyo pikipiki kanunua nani? Umenunua wewe?
Sasa mke wangu, sasa unavyoshika hivi ya
Kwa hela zako? Eh? Na kuuliza umenunua kwa hela zako?
sasa ndo nishushue.
No, twende nyumbani.
Sasa pikipiki sawa baba mkwe. Mjomba.
Kaka. Kama unavyoona hali kama hiyo nilikupigia simu.
Yaani kwamba umempigia simu alafu amefika hapa. Alafu tu unamwambia sio yenyewe ndo kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo mpigia simu huyu mtu mzima na midevudevu yake kumsumbua hivi. Mimi naumwa. Mimi nina kiliba tumbo.
Au labda na kifaudulo sio nini? Acheni mambo yenu bwana.
Hemu tuambie pikipiki umepeleka wapi?
Wewe nisikize mimi ninachoweza kukwambia. Mimi kuhusu pikipiki, huyu mwana nimempa majibu huyu. Mimi nashangaa nasema eti hatuelewani wapi? Wakati mimi nimemwambia pikipiki nimeweka bondi, na sio tu kuweka bondi tu, nimemwambia hadi kiasi cha bondi. Mimi pikipiki nimeweka bondi kwa shilingi 15,000. Mwamu, shida iko wapi?
Sasa unawekaje pikipiki bondi? Dada, sikiliza. Huyu sasa hivi kalewa, sawa? Atapokuwa sawa utaniambia.
Nakuomba. Nakuomba unisaidie kakaangu.
Sasa kusaidie nini? Wewe kashakwambia mimi nimelewa, mniache.
Kelele.
Nimelewa.
Hebu kaa hapo, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Mimi si nimelewa.
Hebu kaa hapo. Kaka, mimi huyu tena, yani shako hatuelewani. Akili zake zikikaa sawa, mimi kaka nitakupigia simu tuzungumze, maana peke yangu mimi kama mimi siwezi. Siwezi kakangu, naomba tuje unisaidie maana kazi ya mjomba unaijua kaka.
Sawa dada, fanya hivyo basi.
Sawa.
Acha mimi niende.
Haya. Haya kaka.
Umeona?
Baadaye.
Haya kaka. Hata sikusindikiza.
Ah, mamu, wasalimie watoto wa wapi sijui. Wewe usongee na mimi niache.
Wifi. Shikamoo wifi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Sasa uko nyumbani?
Safi za huko tokako.
Hata sio nzuri.
Kwa nini?
Tukae chini. Kwa hiyo wifi kama nilivyokuambia, hapa nilikuwa nakuja kwako na lengo kubwa kuhusu kaka yako. Kaka yako pikipiki kaeka bondi, yani kiufupi. Na 15,000 tu ya Kitanzania, unajua wewe.
Ona hivi, huyu kakangu naye muongelea asubuhi nimekutana naye na alikuwa na pikipiki. Na tena alipakia abiria kabisa, nampeleka sijui wapi, mimi sikumuuliza anampeleka wapi, lakini pikipiki alikuwa nayo. Hadi tunaachana na pikipiki. Imekuwaje hadi kaeka bondi?
Yaani wifi hivi unavyoongea hata sielewi, na nimepagawa bara kama unavyojua ile pikipiki imetoka wapi kwa mjomba. Sasa na mjomba unamuelewa jinsi alivyo. Yaani hata sielewi nafanya nini. Yaani nimevurugwa. Wifi, yaani nimekutana naye yupo Tungi. Unajua Tungi? Amelewa chakali.
Kama nimekutana naye ninavyokuambia wifi, alikuwa hajalewa. Na akaniambia kabisa, dada, mimi pombe nimeacha.
Hajaacha. Kaka yako pombe hajaacha. Yaani wewe acha tu.
Unataka nikusaidie nini?
Yaani wifi, mimi naomba tu msaada wako, jaribu kuzungumza naye huyo mtu.
Unajua wifi, mimi unavyojua mimi mtoto wa kike na yule ni mtoto wa kiume. Je, umejaribu kuwasiliana na kaka yako?
Kaka nimempa taarifa, nimemwambia na nilikuwepo naye. Ila kwa kuwa yule bwana tayari pombe zishatawala. Hivyo kaka kaondoka, kwa mida ikifika kama akizinduka akili zake zikiwa sawa, nimpigie simu kaka aje azungumze naye. Nimeona haitoshi, nije nikufahamishe na wewe pia.
Sio vibaya kunijulisha, nashukuru. Ila jinsi ulivyomwambia na akaja akakwambia kuwa kaka hadi nani mwache hadi apate ufahamu, kwa sababu mtu kalewa, si ndio? Hawezi kuongea. Mwache akiwa vizuri, mtakaa naye chini, mtaongea naye. Na kama mwafaka hujapatikana, niachie mie, nitajua jinsi ya kufanya.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Pole.
Nashukuru.
Haya, mimi naelekea hivi.
Haya sawa.
Haya hivi.
Hivi mke wangu.
Safi.
Mbona hivyo sasa upo katika hali kama hiyo?
Kwanza nimekumbuka. Ule mpango wangu vipi? Naongea na wewe nakuuliza ule mpango wangu vipi?
Nimefaa mke wangu bwana, mume wako bwana. Kwa hiyo sasa mimi nataka niulize moja. Yaani wewe ushai kuona wapi mambo ya kurehemu ukatoa sare?
We! Tena mbona nisikize kwa makini nitakachokuambia. Wanakuambia punde afe mzigo ufike. Nishakata sare zangu kibao na mimi nataka kati sare yangu. Sio unanielewa? Tena nataka nije kutamba huko, yani kila mtu anijue nikiingia na pambe zangu. Ehe, ndio nishakwambia hivyo. Yaani nataka nitambe vibaya mno.
Wewe uliona wapi mke wangu? Mambo ya kurehemu ukatoa vijola toka lini?
Yaani ndio nishakwambia. Nataka nitambe huko kwenye dua, kila mtu anijue kama nina pambe. Nataka tuvae sare vijola kila mtu, yaani pambe zangu zote zivae vijola. Tena nakwambia hivi. Kuna mimi afu na shoga yangu. Anambia la sare yangu. Kwa hiyo nataka uninunulie mimi sare na udugu wangu mnunulie sare. Nikute pale mezani.
Kama kodi ya meza au si? Sasa mke wangu mimi labda nikununulie wewe na sio wengine vishankupa, mimi nimekuwa wewe kama wewe na pia uko peke yako. Sasa nikatoa langu mimi nikakununulia wewe na shoga yako.
Ushoga kazi. Mume wangu ushoga kazi, si unanielewa ushoga kazi. Uwe udugu wangu toka nikutoke.
Mimi nikuveshe wewe, nikuveshe shoga yako na shoga yako. Yaani kwa wewe kuweza. Kwa wewe kuweza? Labda wewe utapaa wewe, sio mashoga zako wewe vipi? Yaani hapo kama utapaa tu wewe mke wangu mwenyewe, sio wengine mapaka paka wanakuja kuja. Mimi nakuvesha wewe, unaambia tena nataka kijola kimoja mimi nakununulia. Sio sema tuonane na watu wengine, wewe vipi babu? Au nataka paka tupige pige kile mpaka majani watu wajue.
Nisikize nikwambie, naenda kwa udugu wangu na kualika hiyo jambo langu, naenda kuwaambia kabisa na sare 10,000. Nataka nikute hela pale mezani. Si unanielewa? Kama nilikupitishia mwezi mmoja, safari miezi hii mitatu, mwili wangu ugusi.
Ha? Ha?
Naenda huko kwa udugu zangu huko, kwenda kuambia habari za sare na kuambia bei ya sare 10,000 kijola.
Eh? Sasa mke wangu mbona unafika mbali sasa?
Yaani ndio nishasema.
Miezi mitatu, miezi mitatu.
Yaani ndio nishasema, siongee mara mbili.
Eh? Sawa. Ah, jamani mke wangu usifanye hivyo bwana. Sasa lakini mambo ya kurehemu. Na vijola wapi na wapi?